Wharfage ni tozo inayotozwa kwa meli ama mizigo inayotumia bahari. Video hii imekusudiwa kuelekeza mtumiaji namna ya kupata ankara ya malipo ya wharfage kwa mizigo inayoelekea himaya moja ya forodha. Ili kuweza kuupata mfumo wa TANCIS, natakiwa utembelee tovuti ya Mamlaka Mapato Tanzania ambayo ni www.tra.go.tz. Ukishafika katika tovuti ya Mamlaka ya Mapato ya Tanzania, basi utatafuta eneo lililoandikwa TANCIS na utalibonyeza ili uweze kupata mfumo wa forodha wa TANCIS. Ukishafika katika eneo hilo, utaweka neno la mtumiaji ama username, utaweka pia password ama neno la siri na kubonyeza kitufe cha login kuweza kuingia kwenye mfumo. Mara baada ya kuingia kwenye mfumo, maneno yafuatayo yatatokeza kwenye skrini yako. Wakala wa forodha anatakiwa kuchagua neno Cargo Management ili kuweza kupata nafasi ya kuweka taarifa za ziada zinazopatikana katika mfumo wa TANCIS. Ukiona neno transfer, lichague kuweza kupata option ya ku print C2. Baada ya kuchagua neno transfer, upande wako wa kushoto kutakuwa kuna neno limeandikwa bonded transportation. Bonyeza kitufe hicho kuweza kupata taarifa za ziada zinazohitajika katika kuwasilisha maombi ya C2. Mara baada ya kubonyeza, skrini ya namna hiyo itatokea. Kwa mtumiaji anayetaka kutuma maombi kwa mara ya kwanza, atabonyeza kitufe kilichoandikwa new, na mtumiaji aliyokwisha kutuma na anataka kujua status atabonyeza kitufe kilichoandikwa search. Ili kuweza kupata sehemu ya kuingiza TANSAT number, anza kwa kuchagua reference number. Kwa mizigo inayoelekea katika nchi za Afrika Mashariki, chagua IM4 kama reference number yako. Kisha utaingiza namba ya kadhia kwa kuitype ama kwa kuiselect. Ukishaingiza namba ya kadhia na kuchagua reference number, bonyeza kitufe cha kidarubini pembeni ya box lako kupata taarifa za ziada zilizo kwenye kadhia husika. Skrini yako ikifunguka, utaona taarifa mbalimbali ikiwemo kadhia ya forodha pamoja na taarifa za mzigo. Anza kwa kuweka ofisi unayohitaji ihudumie mzigo wako. Unaweza ukachagua kutoka kwenye orodha ama ukatype moja kwa moja. Unapotype, amia kwenye kitufe kilichoandikwa transport mode ama njia utakayotumia kusafirisha mzigo wako. Unaweza ukachagua njia yoyote iliyoko kwenye orodha kadiri unavyoona inafaa. Chagua eneo la mpaka ambapo mzigo utapita kabla ya kwenda kwenye nchi ya Afrika Mashariki. Unaweza ukatumia kitufe cha pembeni ama ukatype jina la mpaka na kuchagua. Chagua njia itakayopita ama route ID kwa kuselect kitufe kilicho pembeni yako. Njia mbalimbali zitajitokeza, unaweza kutype ili kurahisisha machaguo yaliyoko kwenye mfumo. Utachagua njia kulingana na mwanzo na mwisho. Hivyo njia husika inabidi iwe ina mwanzo na mwisho kama inavyojionyesha. Ukishajaza hayo maeneo, una hiari ya kuchagua kutoa mzigo wote kwa wakati mmoja ama kutoa mzigo kidogo kidogo kulingana na vyombo vya usafiri ulivyonavyo vya kuondosha mzigo eneo la mpaka. Endapo mzigo wako ni gas ama mafuta, utalazimika kubonyeza kitufe cha oil or gas ili kuruhusu mfumo kuweza kuchukua hizo taarifa stahiki. Mara baada ya kuwa umejaza maeneo yote ya muhimu, bonyeza kitufe cha save kilichoko pembeni upande wa chini kuweza kuhifadhi taarifa zako. Message ya successful saved itakuja ikiashiria taarifa zako zimehifadhiwa kikamilifu. Bonyeza OK ili kuendelea. Mara baada ya kuwa taarifa zako zimehifadhiwa, status ya ombi lako itabadilika na kuwa registered. Mfumo utakuruhusu kuweka taarifa za gari, na ili kupata taarifa mpya utabonyeza kitufe kilichoandikwa new. Mfumo utakupatia orodha ya exit note ikiwa zinaonyesha taarifa za magari mbalimbali pamoja na leseni zao na mzigo ambao unatarajiwa kuchukua. Chagua dereva ambaye yuko tayari kwa ajili ya kuchukua shehena iliyoko mbele yako. Ukichagua jina la dereva, taarifa zake za leseni zitakuja. Utachagua kampuni ya usafirishaji itakayotumika kusafirisha mzigo wako kwa kubonyeza kitufe kilichoko pembeni ya box. Utachagua kampuni, then utaweka taarifa za namba ya dereva wako. Utaweka nambari ya pasi ya kusafiria ama TIN number, na vile vile utaandika nambari ya gari na kutiki kibox cha horse, ukimaanisha hii gari husika sio gari ambayo inabeba mzigo ila ni kichwa. Ili kupata trailer ama semi trailer, utachagua kibox kinachofaa kwa ajili ya kazi hiyo. Orodha ya magari mbalimbali yatatokea na utachagua gari ambalo liko tayari kubeba mzigo kwa wakati huo. Baada ya kuweka taarifa zote, utabonyeza kitufe kilichoandikwa save kwa ajili ya kuhifadhi taarifa za dereva pamoja na gari na mzigo uliobebwa. Utahifadhi taarifa zako na mfumo utakuletea message kwamba taarifa zimehifadhiwa kwa ukamilifu. Bonyeza kitufe cha OK ili uweze kuendelea. Baada ya kubonyeza kitufe hicho, utabonyeza kitufe kilichoandikwa close kufunga ukurasa huo na kuendelea na ukurasa mwingine ndani ya mfumo. Hii inaonyesha taarifa zako za dereva, leseni pamoja na gari inayobeba mzigo ziko tayari pamoja na taarifa za mzigo. Utabonyeza kibox pembeni ya jina la dereva na utabonyeza button ya submit ili kuweza kuwasilisha taarifa zako Mamlaka ya Mapato kwa ajili ya kufanyiwa kazi. Taarifa zako zitakapokuwa tayari, utapata message kwamba zimewasilishwa kwa uhakiki TRA. Utabonyeza OK ili kuweza kuendelea. Ukisha wasilisha taarifa zako TRA, utakuja kwenye kitufe kilichoandikwa BT list kwa lengo la kuangalia status ya dokumenti yako kama imefanyiwa kazi ama la. Utabonyeza kitufe cha BT list, kisha utaweka tarehe ama kuchagua option ya date submission ama date of registration, na kisha utabonyeza kitufe cha search kupata taarifa mbalimbali zilizokwisha kuwasilishwa. Utaweza kujua taarifa yako kwa kutumia BT declaration number na status iliyoko mbele. Hii BT declaration number status yake ni received, maana yake imepokelewa kwa ukamilifu TRA ila inasubiria kufanyiwa kazi. Endapo itafanyiwa kazi, status itabadilika na kuwa approved. Kwa unatakiwa kusearch kila baada ya muda kuweza kujua status kama iko approved na uweze kuendelea na hatua inayofuata. Endapo status itakuwa approved, basi utabonyeza kwenye sehemu ya BT declaration number, maandishi yaliyoandikwa kwa blue. Utashuka chini kidogo na utaona sehemu ya kuprint wharfage bill. Tozo ya wharfage ama ankara ya malipo ya wharfage sasa inapatikana kupitia mfumo wa TANCIS. Utabonyeza hapa ili kuweza kupata bili yako ya kulipia. Endapo utabonyeza na kupata ujumbe kwamba huwezi ukaendelea kwa sababu control number ya GPG bado haijatumwa, sema okay, subiria kwa muda kisha jaribu tena. Inategemewa control number itumwe ndani ya dakika chache baada ya kuwa maombi yamefika TRA na kufikishwa kwenye sehemu husika. Kupata taarifa ambazo zimekwisha hakikiwa na TRA, unaweza ukaweka BT namba yako, ukaondoa dashes kama inavyoonekana hapo, na kisha ukasearch na kupata taarifa yako. Utabonyeza maandishi yaliyo katika wino wa blue na utakutana na bili ya wharfage. Utabonyeza kitufe kilichoandikwa bili ya wharfage ili kupata ankara ya malipo, na bili yako ya wharfage itapakuliwa kwa chini ya skrini yako. Utaibonyeza ili kupata namna inavyoonekana, na ankara ya malipo itakuwa ina muonekano kama unavyoonekana kwenye skrini yako, ikiwa ina namba ya uhakiki kutoka GPG, ikionyesha jina la wakala wa forodha na kiasi ambacho unatakiwa kulipia. Kwa chini kutakuwa kuna bill number kutoka mfumo wa TANCIS, BT number inayohusika pamoja na kadhia ya forodha kama ilivyotumwa kutoka nchi mwanachama wa Afrika Mashariki na jina la wakala wa forodha. Upatapo ankara hii ya malipo, unatakiwa kubonyeza kitufe cha printer kuprint na kupata kopi yako tayari kwa kufanya malipo. Endapo utafanya malipo kwa usahihi, basi unaweza ukaendelea na hatua inayofuata ya kuprint C2. Na ili uweze kuprint C2, utabonyeza jina la dereva na mfumo utakupa sehemu ya kuprint C2. Ikumbukwe hii sehemu ya kuprint C2 itawezekana tu mara baada ya kuwa umefanya malipo kwa ukamilifu ya wharfage. Bila kufanya malipo kwa ukamilifu, endapo utabonyeza, basi system itakupa neno la kwamba tafadhali kalipie. Endapo utabonyeza na system moja kwa moja ikakubali C2 form kupakuliwa, maana yake malipo yameshafanyika. Utabonyeza ili uweze kupata C2. C2 inakuja baada ya malipo, na unapopata C2 hii inamaanisha kwamba umekamilisha taratibu za forodha na mzigo wako sasa unaweza ukaanza safari kutoka bandarini kuelekea mpakani na hatimaye kwenda nchi mwanachama wa Umoja wa Afrika Mashariki.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.